Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo juu kisha alama ya kengele. Asante. Worldwide Online TV.
Bwana, yes of course, na hivi ndivyo tunavyofungua page ya burudani kutoka pande za Worldwide Online TV. Tunapoongelea Worldwide Online TV bwana, ni moja kati ya TV ambazo zipo online na zina make vitu ambavyo ni vile ambavyo vinapendwa na kila mtu, so everybody know kwamba leo ni siku ambayo ile surprise niliwaambia kwamba nitaiwapa me as LJ Michael the star to be 6G presenter. Hii hapa ndivyo tunavyoileta, na hii hapa ni page ambayo inakuwa ni kuntu second page baada ya kumsikiliza msanii fulani hivi last week, na hii hapa ni wiki nyingine ambayo tunakuja kwa msanii mwingine kutoka pande za Rock City Mwanza, Mwanza, jiji la mawe wajanja wanaita hivyo. Na leo nipo na SADIMU MAVOICE, as you see my friend, ladies and gentlemen, ambao paka nao mnaiwatch Worldwide Online TV, na hivi ndivyo ilivyo. Issue muhimu before just start page hii hapa ina SADIMU MAVOICE, unaweza kufanya kusubscribe kupitia Worldwide Online TV kusudi kwamba zile kuntu zote ambazo zina happen kila Saturday, inamaanisha Jumamosi J1, unakuwa unazipata na vitu kama vivo. Tuungane pamoja ili kusudi kuweza kulisikiliza lile ambalo anaweza kuliongea katika industry ya muziki SADIMU MAVOICE, mkali ambaye ana hit sana kwenye hit song yake ambayo inajulikana kwa jina la Moyo na vitu kama vivo kutoka pande za Pango Records, na ndivyo tunavyo introduce like this kupitia Worldwide Online TV. E bwana, ni aje?
Bana fresh mzee.
Shwanga.
Kama kawa, kama dawa.
Maisha yanasonga mzee.
Ya, maisha yanasonga, nashukuru Mungu. Mambo safi.
Naona design kama una vitendea kazi hapa.
So unajua popote uendapo lazima uone vitu kama hivi kwa sababu ndo muziki wenyewe.
Yep, unamaanisha kwamba siku zote mkulima hawezi kwenda shambani bila jembe na every time mkulima anakuwa ni amejiandaa, au sio?
Ya, muhimu.
Yep.
Kila mtu anaelewa.
Na leo SADIMU MAVOICE tupo kwako hapa, ni nyumbani kwako by the way, na tumekuja kitaicha hapa ili kusudi kuweza kuchonga na wewe mbili tatu about music unayoifanya. Before labda introduction, kama wewe unaweza kuongea nini kupitia Worldwide Online TV before tujaendelea na zile issue ambazo inabidi nikuulize na unisaidie ili kusudi kwamba yule audience ama mtu ambaye ni shabiki wako aweze kuelewa.
Labda niseme kwamba ni kitu kizuri ambacho watu wengi wanafahamu kuhusiana na Worldwide, lakini pia wasanii wengi wamekuwa wakifanya interview na mimi pia niko hapa leo kwa sababu ya kuelezea vitu vyangu vingi ambavyo watu wengi walikuwa hawajui. Kwa hiyo naamini leo kupitia Worldwide watapata vitu vingi ambavyo huenda walikuwa wanajiuliza sana muda mrefu.
Yep.
Kwa hiyo leo nadhani kila mtu atavipata.
Yep. Na kama nilivyokuambia mtazamaji wa Worldwide Online TV, leo nipo na base na hit song yake ambayo inajulikana kwa jina la Moyo. So Sadim, before labda Moyo kama Moyo, wewe hii hapa song yako unaiongelea vipi?
Labda niseme kwamba Moyo ni wimbo ambao umeleta njia, naweza kusema hivyo kwa sababu hapo nyuma kulikuwa kuna nyimbo nilikuwa nishafanya lakini na watu hawakuwahi kuzipata, hawakuwahi kuzisikiliza na nini, lakini baada ya wimbo nilivyofanya na Mungu akasaidia, watu wengi wameelewa kitu ambacho nakifanya, na at least hata naweza nikafanya kitu kingine, wana imani na msanii wao tayari wameshapata njia kwamba kuna mtu ambaye anaitwa Sadim na anafanya vitu fulani fulani, kwa hiyo tayari watu wanakuwa na idea kupitia wimbo wangu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba namshukuru Mungu na nashukuru mashabiki support zao na vitu kama hivyo mpaka wimbo ulipofikia hapa. Ni kitambo kidogo umetoka, japokuwa ni ulitokea vitu fulani tofauti tofauti na nini, haukukaa sawa kama unavyoona kwenye video Baraka kuwepo, lakini mwisho wa siku watu hawakuangalia hiyo kasoro, watu wakasupport na muziki ukasogea.
Yes.
Kwa hiyo na big up sana kwa watu ambao waweza kusupport yani.
Yep, ni nyimbo ambayo of course imekubalika na kila mtu all of the world kama tunavyoongelea sasa hivi. Labda ukiachilia mbali na Rock City Mwanza, namaanisha Vivo, mziki wako wewe kama wewe, baada ya kutoa hit song ambayo ni Moyo, unaufikishaje mbele? Labda umejipanga vipi?
Labda niseme kwamba mikakati ipo na kama nilivyokuambia, baada ya Moyo kuna vitu vingine vitakuja. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kuna baadhi ya collab ambazo zipo na wasanii hata wa Nairobi, Kenya kule, kwa sababu hapa na sina muda sana nimetoka kule, kuna kazi ambazo nimeenda kufanya vitu kama hivyo na nini.
Yep. Yes.
Na kwa hiyo nimefika kule nimeona mapokeo ni makubwa, watu wana appreciate, yani wanaelewa sana muziki ambao sisi tunaufanya. Kwa hiyo nikaona kabisa kwamba kuna vitu vitakuja vikubwa kupitia wale na watu wengine ambao wanazidi kufanya nini. Kwa hiyo tayari muziki wetu sisi kama Tanzania unavyojua sasa hivi tunafanya music afu inasogea.
Yep.
Umeona? Kwa hiyo mimi sina wasiwasi sana muziki wetu unaposogea, sijui unafika wapi na nini, watu wanasikiliza Nigeria wapi kote. Kwa hiyo mimi na kitu ambacho mimi najipanga ni kujaribu tu kufanya vitu ambavyo vitakuwa unique, vitakuwa tofauti na watu wengine.
Yep. Yes.
Hata kama vitakuwa tofauti sana basi vilete vitu fulani ambavyo mtu atasikiliza atasema of course jamaa yeah, kwa hiyo ndio
Vinakuwa ni vizuri. Labda SADIMU MAVOICE, labda hii kama Moyo, wewe umeongea kidogo, umegusia kuhusiana na swala zima la Baraka Da Prince kutoonekana kwenye video. Labda wewe kama wewe, hii hapa issue ilikuje kweje, labda nini kipa nyuma ya pazia hadi Baraka Da Prince asionekane?
issue iliyokuwepo bana ni kwamba nadhani Kuwa na mawasiliano mazuri kati ya management ambayo ilikuwa inasimamia ile kazi, kwa sababu kipindi naifanya Moyo kuna watu ambao walikuwa wanaisupport. Nazungumzia uongozi mzima wa Konde Records, watu walikuwa wanasupport pale. Kwa hiyo ule uongozi ambao mimi, kwa sababu Baraka alitafutwa, tukaongea naye na vitu kama hivyo, tukafanya naye kazi na ile kazi ilikuwa under manager ambayo alikuwa anasimamia. Lakini mwisho wa siku pia na yeye sijui alifanya nini, na yeye kama kuna vitu vilitokea hapa katikati, mambo ya familia na vitu kama hivyo hakwenda sawa. Kwa hiyo nadhani hata mawasiliano si mimi yeye na Baraka hakuwa mazuri. Ndio maana mwisho wa siku kwamba ilipofikia time ya kufanya video Baraka hakuwepo, kwa sababu yeye alikuwa na mishe zake na sisi tulikuwa tuna, mimi kama mimi nilikuwa na fight ili video itoke, maana baada ya kuachia audio na nini mambo ya video yalianza kuleta kashkash.
Yes.
Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea mimi
Na watu walikuwa kama design wanaisubiri subiri hiyo video.
of course watu walikuwa wanasubiria sana. Kwa hiyo kilichotokea kwangu mimi nikanatengeneza mazingira hii kazi ifanyike kwa haraka. Kwa hiyo Baraka alikuwa South, kuna hicho kipindi alikuwa na mishe zake za kusaini Rockstar 4000 pale.
Yep.
Ya, alikuwa anasaini pale Rockstar. Kwa hiyo mwisho alikuwa South Africa kipindi mimi na shoot. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo vilitokea kwamba hakukuwa na mawasiliano mazuri kumtoa labda kumleta kufanya naye video na nini.
Aha.
Mimi pia nilivyomcheki na vitu kama hivyo kama bize bize, oh, yani mambo mengi, unaelewa?
Yani
Ya, kwa hiyo mimi nikaona kwamba isiwe sababu ya kwa sababu yeye labda akaleta mambo mengi, sijui aweza akashoot na nini, mimi siwezi nikashoot video yangu. Kwa hiyo nilifight mwenyewe myself, nikapigana nikafanya video ikatoka na watu wakaona.
Okay, labda baada ya kuifanya hapa video bila Baraka Da Prince kutokuonekana na ikawa released out. Baraka Da Prince kama Baraka Da Prince aliongelea vipi issue au kuna connection ama communication ndio mliweza kufanya baada ya video hapa kuachiliwa?
Ano, sikufanya communication na yeye, lakini baada ya kazi kuwa ametoka mimi nilimtumia link tu ya. Nilimtumia link ya video na aliwatch. Nadhani alikuwa ni mtu wa kwanza sana kuiangalia. Kwa aliangalia, kuna mtu alikuwa amekaa naye pale akaongea fresh bana, kazi nzuri na vitu kama hivyo. Yeye mwenyewe aka appreciate japokuwa hakuonekana, lakini aliaminia. Nilipata tu comment zake kutoka kwa watu fulani kwamba alisikia akaona akakubali fresh, aka appreciate na akakubali muziki na anaelewa kwamba muziki ambao umetoka pale uko vipi.
Alikubali kazi. Aha.
Yeah.
Jani ninashangilia, siko mpweke hani, umenipatia hakika mimi ni shababi wa mapenzi, siko tayari nikupoteze, usijeleta bashishi za kishenzi ukasababisha nikutose, usijesema mbali na mimi wewe mimi utanifanya mimi nilie sana, usijeenda mbali na mimi wote mimi utanifanya mimi wanishangae.
Yep.
Oh, nashukuru umenikaribisha kwenye moyo wako nipumzike, nami nakukaribisha kwenye moyo wangu usitoke.
Say.
Furaha nikukupenda wewe tu, furaha usikae mbali na mie.
Oh yes, oh yes, oh yes, of course hivi ndivyo tunavyoweza kuenjoy kupitia Double B ya WorldWide_OnlineTv, na hivi ndivyo ambavyo tumeweza kuprove kipaji cha mwana kutoka pande za Tanzania, moja kati ya watu ambao wanaumiza sana kibongobongo, lakini pia all of the world kwa songs ambazo wanakuwa wanatengeneza, na design kama mwenyewe umeweza kugundua kitu kupitia hichi alichoweza kushow kwa you guys, ladies and gentlemen, ambao umeifuatia WorldWide_OnlineTv kupitia Double B leo Saturday na vitu kama vivyo.
Oh no.
So SADIMU MAVOICE, labda kwa kufunga, naomba kwanza nijue labda huu ujuzi umejifunza wewe kama wewe ama umeenda shule?
Ujuzi wa kupiga ni gita.
Gita, yep.
Hamna, kuna washikaji tu ambao walikuwa wanafanya mazoezi. Kuna mwanangu anaitwa Matingisa na Frank na watu kama hao walikuwa wanajua kuplay hivi vitu. Kwa hiyo mimi nakutana nao, ya, nikajifunza kupitia wenyewe.
Yes. Ko ni kile kitu ambacho ni hobby ulikuwa nayo kama wewe kwamba unahitaji kujua ku use this tool, that's why ukajua kupitia wanako, au sio?
Yeah. Yeah, hivyo.
Yamen, kwa kumaliza, labda unawaambia nini mashabiki ambao wanafuatia bado mziki wako mzuri unaofanya wewe kama wewe Tanzania lakini pia dunia nzima, unawaambia nini kwa sasa?
Yeah, labda niseme kwamba thanks kwa support ambao wananipa mimi. Alafu kitu kingine ambacho labda walikuwa wakifahamu ni kwamba soon hapa nitaachia mkwaju, nimefanya WCB ya producer akiwa na Riser.
Yep.
Ya, imefanyika pale kwenye studio za WCB Wasafi. Kwa hiyo kuna pini kubwa tu linakuja audio and video soon. Kwa hiyo najiandaa, niko na najiweka sawa, muda sio mrefu hii kazi itakuwa imeingia hapo, watu watakuwa wameipata. Kwa hiyo labda niseme kitu ambacho walikuwa wana wasiwasi na mimi, ondoa wasiwasi, kazi zinakuja nyingi nzuri, ya collab tu nzuri na wasanii wakubwa.
Yep. Walipenda vitu vizuri.
Kuna msanii ambaye yuko Kenya pale tumefanya naye collab, kwa hiyo soon wataweza kusikia kazi tumefanya na watu tofauti tofauti na yani ya, kwa hiyo kitu ambacho naambia kwamba endelee kusupport, endelee kutufuatilia katika sehemu zetu tofauti tofauti, Instagram, Facebook, wapi ya SADIMU MAVOICE, ukinicheki pale unakutana vitu vyangu vingi ambavyo watu walikuwa hawajui, wanajua vitu kama hivyo.
Yep.
Kwa hiyo support ni kitu kizuri ambacho nawaombeni wao.
Yep.
Support ndio kitu ambacho kitafanya nitafika sehemu ambazo mimi nazitaka. Kwa hiyo niseme tu thanks kwa Worldwide na waendelee kunifuatilia. Kwa hiyo soon tu vitu vikubwa vitawafikia. Yeah.
Bwana, na hivi ndivyo ninavyotia dot kwenye page hii hapa, second page ya Double B kupitia Worldwide Online TV. Na leo kama nilivyokuambia nilikuwa na SADIMU MAVOICE kutoka kipande cha Tanzania, na hapa ni Rock City Mwanza, Mwanza ndipo nimeweza kuchonga naye story mbili tatu about this issue. Bwana, na hivi ndivyo tunavyo enjoy. Big shout kwa wewe ambaye umekwisha kusubscribe kupitia Worldwide Online TV, lakini pia big shout kwa wewe ambaye umeweza kulisikia neno ambalo nimesema about subscribe. So fanya kusubscribe kama bado hujasubscribe, na hivi ndivyo tunavyoendesha mchongo mzima wa Double B Entertainment, na hapa ni full maburudani kama tunavyosema. Call me LJ Michael 6D presenters we do. Thanks kwa kweli you guys, ladies and gentlemen, ambao mnaifuatia kila day Double B Saturday as we do slash up na tia dots like that. Ni follow me Twitter.
Habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo juu kisha alama ya kengele. Asante. Worldwide Online TV.